Ni tabia ambayo ipo, lakini haiwezi kuachwa iendelee kuwepo kwa sababu ya mazingira tulionao sasa. Sasa hivi ni dunia ya soko huria. Sisi tumekuwa tukipata tabu huko nyuma, tukitaka mikataba na kampuni miaka ya nyuma, labda Mobi wanakwambia lazima tukiwadhamini nyinyi tuwadhamini na Yanga, lakini imefutika kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu kila klabu au kila mtu anataka ule umaarufu wake ni yeye mwenyewe namna anavyojiongeza. Mimi kwa mfano nafanya kazi na makampuni mengi tu, namaliza mkataba, nilikuwa nafanya kazi na Tigo, nimefanya kazi na Pesa, nimefanya kazi na makampuni mengine, lakini product hawakuangalia hilo, wameangalia huyu atatuuzia kiasi gani. Ukisema umwangalie Haji kwa sura ya Simba, wakati Haji anaweza kwa faida atakayokupa ni kubwa zaidi kuliko hiyo sura yake unayoiangalia ya Simba na Yanga. Sidhani, kwanza mimi naamini kwamba mtu wa Yanga anaweza akapenda zaidi kunywa maziwa haya kwa sababu tu anayetangaza ni Haji. By the way, Simba na Yanga si maadui hata kidogo. Simba na Yanga kila mara najaribu kulirudia liingie kwenye ubongo wa kila Mtanzania. Sisi si maadui kiasi cha kwamba sababu mimi ni ambassador wa ASAS basi mtu wa Yanga asinywe maziwa. Hatuna uadui huo, wala tusifikishane huko. Sisi ni watani wa jadi. Watani tena inatakiwa ndo mtu wanyu, kwa sababu anayetangaza ni balozi wa mtu wa Simba. Simba na Yanga kwa nini tufikishane huko? Tuna uadui gani sisi? Uadui, upinzani wetu ni dakika 90 tu. Na waandishi mwe sehemu ya kuelimisha watu kila wakati. Sisi sio maadui, ndio maana haijawahi kuchezwa mechi ya Simba na Yanga akapigwa mtu risasi wala akapigwa mtu panga. Nchi nyingine huko ukisikia, dada yangu Beatrice anajua, zamani Gor Mahia na FC Leopards zikicheza watu wanachinjana. Zamalek na Al Ahly ya Misri wakicheza watu wanakufa. Esperance na Etoile du Sahel wakicheza ni vita. Simba na Yanga watu wanakuja wanakaa, Simba wanakaa kulia, Yanga kushoto, mpira ukishaisha wote wanapanda mabasi pamoja, wanarudi wanacharurana. Ndio Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kuwa mimi balozi wa ASAS itapush sales zao sio kwa wana Simba tu, hata kwa watu wa Yanga. Mimi mwanangu wa kumzaa kabisa ni Yanga Afrika. Mwanangu. Sasa kwa hiyo ni mchinje yule? Mwanangu, baba yangu mzazi ni Yanga Afrika. Ni mkane. Haisaidii. Simba na Yanga ni marafiki tu. Tunazikana, tunasaidia. Tumefanya juzi kazi pamoja mimi na Dismas Ten kwenye wito wa Samuel Eto'o. Kuna matatizo hata kidogo. Kuna matatizo. Simba na Yanga tutafanya kazi vizuri. Na hii inakuja kama balozi wa ASAS, sio kama nakuja wa Simba. Kama unavyoona kwenye matangazo yangu mengine, haingii mambo ya Simba pale. Haji kama Haji ni najitegemea na maisha yangu. Sina guarantee ya kukaa Simba milele na sitakaa milele. Kuna siku nitaondoka, kuna siku nitakufa. Lakini Haji kama Haji, brand yangu lazima isimame mpaka pale nitakapoondoka. Kwa mimi nadhani.